Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, leo ni April 15, 2019 na Kayla Medy niko hapa kukupa magazeti na kuchambua kwa ufupi kidogo. Labda tu nikukumbushe kwa yule ambaye anapita kwenye akaunti yetu ya YouTube lakini haja subscribe. Labda tu nikwambie unatakiwa usubscribe ili wa kwanza kupata notification zote za matukio ambayo huwa yanapostiwa kule. Lakini kwenye upande wa kupata magazeti haya kwa mwendo wa kidigitali, unaweza ukapakua app yako ya Dondosha ili uwe wa kwanza pia kupata magazeti haya kwa ukaribu sana. Na leo tuna gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, pamoja na gazeti la Nipashe, pamoja na gazeti la Tanzania Daima. Na kwa kwanza tunaanza na gazeti la Majira, huku habari iliyopewa uzito wa juu ni Spika Ndugai, CAG ngoma bado mbichi. Ni baada ya kusisitiza kuendelea kutumia neno dhaifu, atakiwa kujiuzulu. Ndugai asema kama analipenda jite yeye, atoa onyo kali. Ni pamoja na bunge kupitisha ombi Profesa Musa Assad kutokana na kauli yake ya kuita bunge dhaifu. Ni wazi kwamba mwafaka baina ya muhimili huo wa CAG haujapatikana baada ya spika wa bunge Job Ndugai kumtaka ajipime na kisha achukue uamuzi wa kujiudhuru wadhifa wake. Na habari kwa kina kabisa unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Huku habari nyingine nasema msafara wa vigogo wa madini Gairo wasababisha kizaazaa. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Huku habari nyingine nasema mfumo hati mpya ya ndoa kwa Waislamu wazinduliwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Majira. Tukielekea kwenye habari nyingine nasema mradi wa umeme Mto Rufiji wafanyiwa maombi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine inayofuata ni TAKUKURU yaokoa milioni 100 Geita, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Majira. Huku habari nyingine nasema utafiti wasababisha wabainisha maambukizi ya virusi vya ukimwi yamepungua nchini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku wanafunzi sekondari wapanga foleni kuingia chooni, na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Majira. Na tunaelekea kwenye gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, na habari iliyopewa uzito wa juu ni Spika amtaka CAG ajiuzulu, asema anampa wakati mgumu Rais Magufuli, aikubali ripoti yake ya ukaguzi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Na kwa habari picha hapa naona Spika wa Bunge Job Ndugai akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu msimamo wa bunge wa kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Na kwa habari nyingine kutoka kwa gazeti la Mtanzania ni Zitto Kabwe ahoji zilipo bilioni 800. Na habari kwa ufupi nasema kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameitaka serikali ionyeshe mahali zilipo shilingi bilioni 800 ambazo hazikukaguliwa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika mwaka wa fedha 2017 2018. Na habari hii unajipatia katika kuendelea kusoma habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku habari nyingine nasema marufuku ya mifuko ya plastiki yaibua wafanyabiashara, na habari hii unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku habari nyingine nasema mama aua watoto wake 6 kwa mapanga, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku Serengeti Boys ya jikwaa, na habari na yenyewe kwa kuendelea kupata kwa kina kabisa unajipatia katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Mtanzania Daima. Lakini tunaelekea kwenye gazeti la Mwananchi na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Ndugai amtaka CAG ajieleze kwa Magufuli, Assad amjibu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Huku habari nyingine nasema wafungisha ndoa msikiti madrasa sasa kusajiliwa, na habari hii unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku kwenye mambo ya jamii, mama wawa aua watoto 6 Panga naye afariki kiutata, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku habari nyingine anasema ACT Wazalendo wachimbua yao ripoti ya CAG, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine pia ni waandishi wa MCL wang'ara, na habari kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 6. Huku katika ukurasa wa 2 bei ya unga wa sembe ya panda, serikali yatoa sababu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Na tukielekea habari nyingine nasema toleo maalum, Marekani yaanza kukwama mpango wa muungano, na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku habari nyingine nasema wapinzani washika hoja ya tume huru ya uchaguzi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tunamaliza kwenye upande wa gazeti la Mwananchi, tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru. Huku habari iliyopewa uzito wa juu ni bunge lazidi kumtunishia misuli CAG, na kwa habari picha hapa tunamwona Profesa Assad pamoja na Spika Ndugai. Huku habari nyingine nasema agizo askari wa misitu watwishwa zigo kurejesha uoto wa asili, na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku habari nyingine ambayo inasema waliotelekeza bidhaa magari ya kifahari wapewa siku 30, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine tunaelekea denge la JPM laipa jeuri ATCL, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine nayo pia inasema Dr. Bashiru awalipua wanyonyaji wa ardhi, asema wanarudisha nyuma maendeleo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Uhuru. Huku tukielekea kwenye gazeti la Nipashe, habari pia iliyopewa uzito wa juu ni Spika Ndugai ampeleka Profesa Assad kwa JPM, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe. Huku habari nyingine nasema UDSM, chuo kikuu cha Dar es Salaam ya dahili mara 5 ya uwezo wake, yaelezwa ni hatari kwa ubora wa elimu maendeleo ya taifa, na habari kuendelea unapata katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe. Huku habari nyingine, mama aua wanawe 6 naye auawa na wananchi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 ili kujua sababu kwa nini mama waua watoto wake 6. Habari nyingine nasema walipana posho za safari kila siku mwaka mzima, na habari hii unajipatia ndani ya ukurasa wa 2 kujua ni nani, kwa nini. Unatakiwa tununue gazeti hili, uende ukurasa namba 2 ujue ni kwa nini. Na tukielekea kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari pia kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Ndugai na CAG ni zaidi ya vita. Ashangaa kwa nini hadi leo bado yuko ofisini, asisitiza bunge kutofanya kazi na Profesa Assad, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huku habari nyingine nasema Zitto aigusa Ikulu, ripoti ya CAG, huku ainisha maeneo 10 ya hoji manunuzi ya ndege ya ATCL, na habari hii unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema mtendaji adaiwa kumlinda mwalimu mbakaji, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huku tukielekea kwenye habari nyingine kwenye upande wa sheria, shahidi aeleza alivyotumia nguvu, ili kujua kwamba alitumia nguvu kwenye nini, wapi. Jipatie tu nakala yako ya Tanzania Daima, gazeti hili ukurasa wa 6, unajua ni kwa nini ametumia nguvu. Na habari nyingine inasema taarifa utafiti wa ukimwi yazinduliwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Na tunakamilisha kutoka kwenye habari hii ambayo inasema Serengeti Boys yafa kiume, na habari unajipatia katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Tunaelekea kwenye upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani, na leo tunaanza na gazeti la Majira ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Serengeti Boys yaanza vibaya AFCON, mashabiki kuingia bure. Timu ya taifa ya vijana ya chini ya miaka 17 Serengeti Boys jana wameanza vibaya fainali za kombe za mataifa ya Afrika kwa vijana AFCON Under 17 baada ya kukubali kipigo cha goli 5-4 na Nigeria katika mchezo wa kufuzu wa fainali hizo zilizofanyika katika uwanja wa taifa Dar es Salaam. Na kupata habari hii kwa kina, natakiwa tu ununue gazeti la Majira ili ujipatie habari hii. Na habari nyingine nasema Simba sasa wageukia ligi kuu, na habari hii unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku kwa ufupi nasema baada ya kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amesema kuwa kwa sasa wamegeukia mechi zao za viporo za ligi kuu Tanzania bara na kuhakikishia wanafanya kazi vizuri kutetea taji lao la ubingwa. Na habari ndio inatukamilisha kwenye upande wa gazeti la Majira, na tunaelekea kwenye upande wa gazeti la Mtanzania kwenye upande wa michezo na burudani, na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Serengeti Boys ya jikwaa ya upiga mpira mwingi, taifa yaishia kupigwa na Nigeria, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku habari za kwa upande wa kimataifa ni mataifa mbalimbali ni Kim Kardashian anataja sababu za kurudi shule, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na tukielekea kwenye gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni kocha Serengeti Boys awatoa hofu wa Tanzania, na habari hii unajipatia katika ukurasa huu wa 20 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Huku habari nyingine nasema wadau watofautiana kipigo Simba, na habari unajipatia pia katika gazeti hili la Mwananchi. Tukielekea kwenye habari nyingine kutoka gazeti la Uhuru ni mabeki waiponza Serengeti Boys, na kwa habari picha hapa tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys wakati wa mechi ya ufunguzi wa michuano ya taifa ya AFCON dhidi ya Nigeria iliyochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Nigeria ilishinda mabao 5-4 dhidi ya Serengeti Boys. Huko habari nyingine ni Simba tuma salamu Yanga, na habari unajipatia ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku habari nyingine nasema Ajib kuongeza uhondo Morogoro, na habari unajipatia katika ukurasa wa 55 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku tukikamilisha kwenye habari nyingine kwenye upande wa gazeti la Uhuru ni Majaliwa awatangazia neema mashabiki, na habari unajipatia katika ukurasa wa 55 ndani ya gazeti la Uhuru. Huku tukielekea kwenye gazeti la Nipashe, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Aussems afunguka kipigo TP Mazembe, Kagere atoa yake, Makonda mwandalia zawadi Manula kuokoa michamo kuifuata Coastal Union. Huku kuendelea kupata habari kwa kina unajipatia ndani ya gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 20. Huku habari nyingine nasema Serengeti Boys kufuzu bado kupo, na habari na yenyewe unajipatia ndani ya gazeti hili la michezo. Na tumekamilisha kwenye upande wa gazeti la Nipashe, tunaelekea kwenye gazeti la Tanzania Daima kwenye upande wa michezo na burudani. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Serengeti Boys yafa kiume. Serikali yatangaza viingilio bure, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Huku habari nyingine nasema Ajib Ninja waongeza nguvu Yanga, na habari pia unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huku habari nyingine nasema Azam FC inachapa tu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine ni Aussems atambia mafanikio Simba, na habari hii pia unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Huku tunakamilisha na habari ya Hamisa Mobetto ampoza machungu Manara, na habari pia unajipatia katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Asante sana kwa kuwepo nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji wa magazeti hii. Naitwa Kayla Medy, tukutane tena kesho. Bye bye.